Kamati ya liturujia na kamati ya mazingira, tukutane geti dogo la huku nyuma.
Mwalike kwenu Padre Ferdinand Nyanda kwa ajili ya neno fupi na maelezo kuhusu ibada hii ambayo tunaenda kuianza. Baba, karibu.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristu. Basi kwa maneno ya utangulizi kuhusiana na ibada hii ya kuheshimu masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, na tunalazimika sana kufanya hivi kwa sababu madhabahu hii iliwahi pia kutembelewa na mtakatifu mwenyewe Yohane Paulo wa Pili. Kidogo nikafikiri kwamba labda masalia yameanza kufanya kazi. Basi ndugu zangu, ili kusudi basi tupate maana hasa ya ibada hii ya masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, nilipenda tu pia kuwapeleka moja kwa moja kwenye maandiko matakatifu, na nafikiri ndio tunapata msingi mkubwa sasa tunapata msingi mkubwa wa kuyaheshimu masalia ya watakatifu kutokana na msingi huo wa maandiko matakatifu. Ninafahamu katika kitabu cha pili Agano la Kale, kitabu cha pili cha Wafalme, itakuwa ni sura ya pili. Ukienda katika sura hiyo au kitabu hicho, utakuta kuna maelezo yanayomhusu pia Nabii Eliya na Nabii Elisha. Na Nabii Eliya wakati anachukuliwa mbinguni kwa farasi wa moto na gari la moto likawatenganisha yeye pamoja na Nabii Elisha. Katika simulizi hilo unaona kwamba baada ya kutenganishwa hivyo, kabla ya kutenganishwa, Nabii Elisha alimuomba Nabii Eliya kwamba kabla hujaondoka, naomba basi unipatie maradufu ya roho wako, yaani maradufu ya uwezo wako wa kinabii. Akasema kama utaniona naondoka, basi utakuwa umepata, lakini kama hutaniona basi utakuwa umekosa. Ndipo baada ya hapo sasa lile gari la moto na farasi wa moto likapita likamchukua Nabii Eliya, akachukuliwa mbinguni. Hamadi, lile joho ambalo lilitumia Nabii Eliya kupiga maji yakagawanyika, wakapita nchi kavu, lilimwangukia Nabii Elisha. Maana yake hapo sasa akapata pia ile roho aliyokuwa ameiomba ya Nabii Eliya ikawa juu yake Nabii Elisha. Na baada ya tendo hilo, Nabii Elisha ndipo alipokuwa akitembea tembea, wananchi wa mahali fulani walikuwa wakinywa maji yanasababisha kifo na mimba kutoka. Basi watu wale walimuita Nabii Elisha kwamba bwana, tuna msiba huu, tunakunywa maji haya kwenye kisima hiki, lakini tunakufa na mimba zinatoka. Tunasali sisi katika desturi yetu ya Kanisa Katoliki ile sala ya kubariki chumvi ili ichanganywe na maji, tunatumia maelezo yaliyofanyika nyakati zile kwa Nabii Elisha. Kumbe Nabii Elisha sasa baada ya kuombwa hivyo, aliwaambia leteni hapa bakuli jipya, na akaweka mle chumvi, alafu baada ya chumvi ile akaenda akaimwaga kwenye kisima kile cha maji, na tangu wakati ule maji yale yalitakatifuzwa.
Yakawa na uwezo tena na uhai, hayakuweza tena kuharibu wala mimba wala maisha ya watu. Kwa hilo ni simulizi tunalipata katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya pili. Mwende basi mkasome. Tatizo lenu huwa msome, mnasubiri tu mguse masalia ya mtakatifu. Ni mwaliko basi mkasome sasa, ili kusudi muone jinsi ambavyo Nabii Elisha alivyopata roho yule wa kufanya miujiza na akaweza kuifanya. Baada ya hapo kuna watu fulani walianza kumcheka, maana alikuwa na upala. Ni vijana fulani wakawa wanamzomea, oh, lizee lile lina upala. Nabii Elisha akageuka akawatazama tu, alafu akawalaani. Wakatokea dubu wawili wanawake. Dubu ni wanyama wakali sana, ni madubu. Wakatokea wawili wakawalarua wale vijana 42. Yameandikwa katika maandiko matakatifu, kitabu cha pili cha Wafalme sura ya pili. Roho ile. Kwa huo ni msingi mkubwa sana, mimi nimeuona walau niwasimulie wakati tunataka sasa kwenda kupata neema, kupata baraka ya masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Lakini nikumbuke pia ndani ya Agano Jipya kuna simulizi ambalo pia linaweza likatusaidia sana pia katika kuheshimu masalia ya utakatifu au ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Kuna simulizi, nafikiri kuna wainjili Marko, mwinjili Mathayo na mwinjili Luka wamesimulia kisa hicho chote, na sio kingine, ni kisa kile cha kumponya yule mwanamke aliyekuwa akitoka damu kwa miaka. Na masimulizi yenyewe yanakuwa ilikuwa kwamba ameitwa na yule mtu wa Jairo, Myahudi, amekuja kwa Yesu, anataka Yesu aende akamponye kijana wake wa pekee, alikuwa kufani. Njoo kijana wangu yuko kufani, umponye. Sasa wakati ule anataka kabla anajiandaa sasa kuondoka na ameanza safari ya kwenda kule kujili kumponya yule kijana, alikuwa kufani. Huku mwanamke mwingine akamzongazonga akiwa ndani ya kundi la watu, kwa sababu aliamini kwamba akishika tu vazi lake atapona. Na kweli ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo akamnyemelea Yesu kati ya kundi la watu, akashika pindo lake, na ule msiba ule ukaisha siku hiyo hiyo. Na Yesu aligundua kwamba nguvu zimemtoka, na akaanza kutazama huku na huku. Sasa kati ya masimulizi yale ya wainjili watatu, wengine wanasimulia kwa haraka sana, lakini mwingine anasimulia zaidi, anasema walianza kumwambia, sasa wewe Yesu, na wewe unaona makundi ya watu wanapita pita hapa, na wewe unaanza kusema kama kuna mtu amekugusa hapa, hebu endelea huko. Akina Petro hao wenye kisebengo. Kwa hiyo baadaye mama yule akahisi kwamba Yesu anaweza akawa amemtazama, amemuona, ndio akaenda akaanguka miguuni pale akamwambia yote kwamba nimepona ule msiba. Na Yesu akamwambia, imani yako imekuponya, nenda na amani. Kwa tunapogusa jamani mambo matakatifu, huyu mwanamke aligusa vazi la Yesu, hakugusa mwili wa Yesu, vazi la Yesu. Kwa ni imani ilimponya mwanamke yule kwa msiba ambao ulikuwa ni wa miaka mingi, miaka mingi, lakini ulipona kwa dakika tu chache. Ndugu zangu, katika desturi ya Kanisa Katoliki, Kule Roma kuna idara inayohusikana na kutengeneza watakatifu. Ni idara kabisa, na huwa inafanya mchakato. Inawezekana hata ukawa wa miaka mingi. Hata sisi hapa Tanzania pia tuna mchakato wa kumfanya Mwalimu Nyerere kuwa mwenye heri, na unaendelea. Unaweza ukachukua miaka ya kutosha. Lakini mojawapo ya uthibitisho kwamba huyu mtu anaweza akawa ni mtakatifu ni pamoja na kusali, kumuomba. Kwa mfano kama sasa sisi kwetu hapa Tanzania kumuomba Nyerere, na sala ilishatungwa pia ya kumuomba mtumishi huyo Nyerere kuwa mwenye heri. Na wanakusanya pia, wanakusanya ushahidi huo, watu ambao mbalimbali walioomba kupitia huyo mtu, mtumishi huyo, na wakipata ajabu yoyote, wakipata muujiza wowote kupitia maombezi ya huyo mtu, basi inakuwa ni sehemu mojawapo ya kuharakisha mchakato huo, ya kuharakisha mtu huyo kutangazwa kuwa mtakatifu. Leo hapa tuna masalia ya Yohane Paulo wa Pili. Kwa kumbe masalia haya, licha ya kwamba yalishawahi kuponya watu mbalimbali, hata na sisi pia kwa imani twaweza kupona kupitia kumuomba, kupitia heshima ya masalia ya matakatifu. Tunafahamu pia katika desturi yetu ya Kanisa Katoliki masalia yanakuwa na daraja. Kwa kuwa kuna daraja la kwanza la masalia ambayo linahusiana pia na mwili wake mtakatifu au nguo yake aliyoivaa mtakatifu. Kwa hiyo litakuwa ni masalia daraja la kwanza. Sasa hapa tuna masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili daraja la kwanza, kwa sababu ni damu yake na kipande cha nguo kiko hapa. Kwa kama mchakato wa kumtangaza Yohane Paulo wa Pili kuwa mtakatifu ulikuwa na miujiza na imeratibiwa na ikasababisha pia akawa mtakatifu, kwa masalia yake pia yana nguvu ile ile ya kuwafanya watu wakapona, wakiomba kweli kwa dhati, wakiomba kweli kwa imani. Kwa niwaalike ndugu zangu mliokuja katika mkesha huu, mpate basi baraka hiyo, lakini uje basi na imani. Tengeneza imani yako vizuri. Angalia basi mahangaiko yako. Sisi wanadamu wakati mwingine tuna matatizo kweli. Mtu mwingine anaweza akaomba akaomba tu vibaya, akaja kumuomba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili eti ili kusudi adui yake aangamie. Haya ndio matatizo yetu makubwa kabisa ya. Mwingine anaweza akaja hapa, naomba masalia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwamba naomba mkesha huu uvurugike. Wewe hii sala gani sasa hiyo? Naomba Yohane Paulo wa Pili saidia kabisa, mvua kubwa inyeshe wasambaratike hapa. Wewe unawasambaratisha ili ubaki peke yako, usichukue neema zote na baraka zote wewe mwenyewe. Au haya ndio maombi ambayo wakati mwingine Mwenyezi Mungu hayakubali kabisa. Ni maombi yaliyojaa unafiki ndani mwake, yamejaa hila ndani mwake, yamejaa chuki na hasira mbalimbali. Usije hapa na mahasira yako, unakuja kuomba masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na mahasira yako ili kusudi sijui Padre Nyanda naye aache utume huu. Niache alafu iweje sasa? Utafanya wewe sasa huko. Jamani, maombi ya namna hiyo Mungu hawezi akasikiliza na hawezi akayatekeleza hayo. Tuwe tunachunguza sana jamani maombi yetu, chunguzeni mno. Unapokuja hapa kumuomba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akujalie katika maisha yako, jitafiti kwanza, Unachokiomba kweli kina manufaa, kitakusaidia kukua kiimani, kinakujenga kiimani, au ni kwa sababu ya ubinafsi wako tu umetangulia? Hiyo nafikiri ndio maeneo ambayo tunapaswa pia kuyazingatia kweli katika maombi yetu. Wakati mwingine Mungu hasikilizi hata maombi yetu kwa sababu wakati mwingine yameenda tenge, hayako sawa sawa. Kwa hiyo omba jambo ambalo ni la maana, litakuletea manufaa, litajenga mahusiano mazuri na wewe, litaleta upendo, litaleta furaha, litaleta amani. Poteza muda kabisa. Nilikuwa nataka nilikaribisha nitoe maelezo mafupi ya kuandaa pia hasa katika kutoa heshima kwa masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Ni daraja la kwanza, ni masalia ambayo tuliyapata mwaka jana na yaliletwa hapa na Padri Yeje, kwa sababu Padri Yeje pia anatoka kwenye ukoo wa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, na yale masalia pia yamepatikana kutoka kwa aliyekuwa katibu wake Kardinali Stanislaus, aliyekuwa anasafiri naye kwenye safari zake, na alifika hapa na yeye mwaka 1990. Huyo katibu wake walikuwa pamoja, ndio ametusaidia na akayapata masalia haya. Kwa sio feki, hatudanganyi hapa. Na kanisa Katoliki kwa kweli jamani linatambulikana sana kwa ukweli, na linaongozwa na ukweli. Kwa ni masalia kweli daraja la kwanza, na yametokana kabisa na yeye mwenyewe Yohane Paulo wa Pili, na aliyewezesha mpaka yakafika hapa ni kardinali, lakini pia na Padri Yeje au kwa jina jingine George, aliyekuwepo hapa pia mwaka jana kwenye hija kama hii. Kwa hiyo kumbe kweli kuna waamini pia ambao wanajitoa kwa ajili ya kuyafanya haya matakatifu. Kwa mpaka kufika hapa kuyapata masalia haya, watu wamehusika vile vile, michango mbalimbali imehusika mpaka tukayapata haya masalia. Neema hiyo ni baraka hiyo. Niwaombe sasa ndugu zangu, tujiweke basi vizuri, tukiongozwa na neno la Mungu, tukiongozwa pia na imani ya dhati katika masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Kila mmoja wetu basi pia kwa imani yake iliyo imara, isiyotetereka, iliyothibitika moyoni mwake, afike hapa atoe heshima kwa masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, akiomba jambo la maana katika maisha yake, akiomba uponyaji wa nafsi yake, akiomba uponyaji hata wa watu wengine pia, akiomba pia hata salama ya moyo wake, akiomba pia hata amani tu moyoni mwake. Kuna wengine hatuna hata amani, tunaishi kwa mashaka mashaka tu. Kwa basi uje kwa imani kabisa ya thabiti, uheshimu masalia haya. Unaweza ukagusa tu kwa kweli, wala hamna shida, lakini imani yako kama yule mwanamke aliyeponywa tatizo lake la miaka mingi, alisema nikienda tu kugusa pindo la vazi lake nitapona, na ikawa hivyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Wote tukiwa tunajua kwamba Mungu hapingwi na umbali. Kila mmoja yale maombi ambayo unayo, ambayo nakuja sasa kugusa masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, niombe ili kupunguza msongamano. Jiandae moja kwa moja huko huko. Unapofika hapa ni kugusa tu, sawa? Sio kugusa na kuanza kutoa tena maombi hapo. We maombi yaandalie huko huko. Unapokuja huku tayari ukiwa umeshajiandaa Jiandaa vizuri kwamba mimi naenda kugusa ili Mungu anifanyie 1 2 3. Sawa jamani? Niombe basi kamati watusaidie kama nilivyotoa maelekezo mwanzoni. Watachukua mishumaa hapa, watakuwa mbele kidogo hapo, alafu unawasha mshumaa, unashika mkono wako wa kushoto, alafu ndipo unapoenda kugusa masalia. Ukimaliza kugusa unakuja kuchomeka mshumaa wako huku. Tumeelewana? Yaani unakuja umeshawasha moja kwa moja, ili mshumaa ukiwa unawaka kwenda kwenye masalia uendelee kukumulikia hiyo njia. Nitamwomba basi Padre Ferdinand Nyanda atakuwa wa kwanza kutuletea masalia, na tutaanza kuja wachache wachache, sio wote kwa wakati mmoja. Naomba tuzingatie hilo. Kuna watu hapa njiani unaweza ukapoteza neema ya baraka ukiwa unakuja hapa hapa ukapoteza kwa sababu ya vurugu zako. Naomba sana usimkwaze mwenzio na wewe usikwazike. Taomba walioko upande wa kushoto tutakuja kwa ajili ya kugusa. Alafu akishamaliza wa upande wa kushoto ndipo tutahamia upande wa chini. Asogee tu hapo mbele. Upande wa kushoto ambao kuna mapadre, watawa, mafrateli. Wanakwaya, karibuni kwa nyimbo mbalimbali.
Kwa ajili ya kusaidia taifa la Mungu kwenye maungamo.
Kunyanyuliwa. Kamati, naomba mnyanyue watu, usinyanyuke kabla ya kunyanyuliwa. Naomba sasa kamati mtuandalie mistari miwili. Mstari wa kushoto ukigusa unaelekea kushoto, alafu mstari wa kulia ukigusa unaelekea kulia. Naomba huko kamati mtuandalie mistari miwili.
Mama tuombe. Nyota ya asubuhi ni mnara wa pembe, kimbilio la wakosefu, mama utuombee. Mama yetu Maria, kiongozi wetu.
Mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Ni nyota, ni nyota. Mama yetu Maria ni nyota ya matumaini.
Tukushukuru mama kwa maombezi yako na kwa neema zote unazotuombea mama. Malkia wa amani, mama tuombee. Ni nyota, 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 ni nyota. Mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Ni nyota, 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 ni nyota. Mama yetu Maria ni nyota ya matumaini.
Jua mbingu iko mbali na njia ndefu, tena mitego ni mingi kila kona, lakini tumaini liko karibu. Baba yetu alikufa kwa ajili yetu, naye atatuongoza tukimwamini, mpaka tufike salama
Raha yani. Hakuna kwa hata kuchoki hata kushuti. Ni kweli, maana hakuna kupoza, kila wimbo ni moto.